Hakunijibu kwanza hapo hapo. Nikasema kwani kuna nini? Akasema bwana, mtoto ametutoka. Ndio jibu niliyopewa. Lakini kabla ya kupewa taarifa ya nani, nakumbuka nilichoongea naye mtoto mara ya mwisho kwenye simu, nilimlazimisha mamake ajitahidi ampe simu aongee naye. Japo mamake alisema kwamba mtoto hawezi kuongea hapa. Mtoto aliniambia tu kwamba baba, mimi kichwa kinaniuma sana na nimepigwa. Nikamwambia ni nini kinachokusababisha kichwa kuuma? Akasema najisikia vibaya na nilipigwa sana na polisi. Nilivyomuuliza kwamba walikupigia kisa nini, hakuendelea kunijibu. Basi mamake akachukua simu akasema na huyu hawezi kuendelea na kumhoji sana, hebu mwache kwanza apumzike, tuone kitachoendelea hapa. Lakini mimi nikampigia simu mke wangu ambaye anaishi naye, maana huyu mke wangu anaishi naye sio mamake mzazi, ni mamake anayemlea. Sisi yeye anakaa pembeni, alikuwa anakaa amepanga chumba chake. Kwa hiyo baada ya hapo yeye akatoka, siku ile nilimpigia simu akaenda kule polisi. Alipofika polisi akanipigia simu akasema kwamba wamesema kuwa ni jioni tutamtoa kesho. Kwa kesho asubuhi awai aende akamfanyia utaratibu wa kumtoa. Akalala siku ya pili akiwa mtoto ana hali ambayo sio nzuri. Baada ya hapo mimi nilikuwa naendelea na safari. Asubuhi akanipigia simu mimi mke wangu akasema mtoto tumemtoa, lakini mtoto hali yake si nzuri, kwa sababu hata mwili mzima anatetemeka, anadai anaumwa sana, anajisikia homa. Mimi nikasema mfanye utaratibu gani? Wao wakasema kwamba tulikuwa tunaomba PF3 hapa ili aende akafanyiwe, aende kupelekwe hospitali, lakini ilionekana kutokupewa hiyo PF3. Baada ya hapo wao wakaondoka mpaka hospitali ya mkoa. Walipofika hospitali ya mkoa wakapokelewa pale, wakaendelea na huduma. Huduma iliendelea, baadaye ikaonekana hali inazidi kuwa ngumu. Baada ya hapo wakamrufaa kwenda hospitali ya rufaa. Kufika huko wakampokea. Walivyompokea mimi nilikuwa naendelea kuwasiliana na mke wangu. Walipofika huko baada kama ya nusu saa au lisaa hivi, kuna ndugu yangu mmoja naye alikuwa hapo pale na akiongozana na mke wangu, ananipigia simu, umewasiliana na mke wako? Nikasema mbona nimeongea naye muda sio mrefu, aliniambia wamepokelewa tayari hapo rufaa.